This is Prophet Romly from Salvation of God Ministry, na niko hapa kukuelimisha kwa habari ya ndoto. Ziko ndoto za namna nyingi, lakini leo nataka kuzungumzia mahususi swala la ndoto linalohusiana, ndoto zinazohusiana na milango. Kila nyumba ina milango. Kuna mlango ambao ni main entrance, kuna mlango wa chumba, kuna mlango wa kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndoto ni kitu ambacho kiko very symbolic, yani ni kitu ambacho ni cha very symbolic. Ndoto zina maana ambazo zimejificha kwenye hizo ndoto. Kwa mfano, mtu akiota mlango uko wazi, mlango wa chumbani kwake uko wazi, uliuacha umefungwa, then ukaona mlango uko wazi, au mlango wa chumba chochote uko wazi, that means kwamba kuna uzembe umefanyika katika ulimwengu wa roho, katika masuala yako, katika mahusiano yako na Mungu. There is something kimefanyika, there is an entry. Kuna uwezekano kabisa kunayo roho nyingine iliyoingia kwenye maisha yako, ama mtu ambaye hayuko authorized kuingia ameingia. Kunao watu ukichunguza kwenye saiko yako utakuta umewakaribisha, umeweka karibu watu ambao hukupaswa kuweka karibu. That is the meaning ya kukuta mlango uko wazi kwenye ndoto. Mlango wa chumbani kwako uko wazi, ama mlango wa nyumba yako uko wazi. Lakini kama ni nyumba ya familia umeona mlango uko wazi, that means hamna protection. Hamna protection, kwa sababu Mungu, hata Mungu mwenyewe akitaka kuingia kwenye maisha yako anasemaje? Tazama niko malangoni nabisha. Ufunuo 3 mstari wa 20. Tazama niko malangoni nabisha, mtu akisikia sauti na kuufungua mlango. Kwa hiyo mlango unatakiwa ufunguliwe na wewe, nobody else. Mlango ukifunguliwa, kuta mlango uko wazi, hiyo ni danger, ni hatari sana. Na pia mlango ambao ulikuwa umefungwa then unafungua unakuta mlango ulikuwa umeharibika, yani kwamba umeweza tu kufunguka hivyo, yani kwamba ulikuwa umeegeshwa tu, hiyo nao ni danger. Maanake ibilisi amefanikiwa kuingia kwenye maisha yako na kuna kitu amekifanya. Kuna mtu ambaye you are not supposed to trust, au kutakiwa kumwamini, lakini amepata access kwenye maisha yako. Lazima ureview watu ambao umewapa access kwenye maisha yako, iwe ni kwenye mahusiano review, iwe ni kwenye urafiki review, kwa sababu kuna namna ambapo mtu ameingia in a sneaky way kwenye maisha yako na wewe humjui jinsi alivyo. So ukiota ndoto kama hizi, mwambie Bwana akufunulie mambo yaliyofichika, akufunulie wasaliti ambao umewakaribisha kwenye maisha yako, akufunulie maagenti wa ibilisi ambao umewakaribisha kwenye maisha yako, na pia ikiwezekana uwaondoe kwa kutamka maneno, uwaondoe by decreeing, uwatamkie maneno kwamba hawa watu ninawaondoa kwenye maisha yangu, ninaondoa kwenye mipaka yangu, hawana namna ya kusurvive ndani ya malango yangu kwa jina la Yesu. So a broken door, a broken door. Yesu alisema wazi kabisa kwamba mchungaji mwema hapitii dirishani, anapitia mlangoni. Vizuri, na kondoo huwa wanamsikia, kondoo anaijua sauti yake, lakini mwizi anapita wapi? Dirishani. Sasa mwizi pia anaweza asipite dirishani akapita kwenye mlango. Kwa namna gani? If the door is broken. Lakini maana kubwa ya mlango ambao umevunjika ama mlango ulioharibika ni kwamba mahusiano yako na Mungu yameshake. Yaani mahusiano yako na Mungu ni kama umeyavunja. Kunalo jambo ukichunguza umelifanya ambalo limemweka Mungu mbali. Access ya Mungu kuingia kwenye maisha yako ina maana wewe umeiblock, ndio maana umeona mlango uko broken. Kwa sababu if everything is intact, haupaswi kuota mlango wako umevunjika. Sijui kama kuna mtu ananielewa vizuri, sijui kama ananielewa vizuri. Unapoona ndoto yoyote inahusiana na mlango, hiyo ndoto directly inahusiana na Mungu, inahusiana na access. Usiwe na kiburi to an extent kwamba Mungu hawezi kukuambia kitu. Usiwe na kiburi kiasi kwamba wewe huwezi kuambilika. Hakikisha moyo wako uko safi, hauna kinyongo, hauna chuki. Hakikisha saiko yako iko safi. Chunguza asiwepo mtu ambaye ana hila za chini chini, maana hizi ndoto ni ishara, ni Mungu kuambia uangalie saiko yako, na pia hizi ndoto ni ishara ya kukuonya wewe pia ya kwamba mlango hauko vizuri, moyo wako hauko vizuri. Tengeneza na Mungu, fix your heart, love the Lord your God with all thy might. Wewe mpende Mungu wako kwa nguvu zako Zote. Mungu akikwambia acha kitu fulani, acha instantly. Akikwambia usiende sehemu fulani, usiende instantly. So uwe makini sana na ndoto za milango. Lakini maana nyingine pia ya ndoto za milango ni kwamba kunaye pengine mashambulizi yameshaingia kwenye familia yenu. Kama ni mlango wa nyumba, jua ni adui ameingia kwenye nyumba yenu. Maana mmiliki ama mwenyeji hana haja ya kuvunja mlango. Bwana kuingia kwenye nyumba yako hana haja ya kuvunja mlango. Control access. Limit watu wenye access kwenye moyo wako. Limit watu ambao wenye access na maisha yako. Ficha taarifa za maishani mwako. Amka, anza kuomba. Be prayerful. Biblia isemi uwe makini na jambo lolote. Biblia inasema usiwe makini na jambo lolote isipokuwa katika kuomba na kushukuru. Be careful for nothing except in prayer and thanksgiving. So make sure hiyo ndoto kama umeiota, najua naongea na mtu sahihi, nimewekwa hapa kama mjumbe wa Yesu Kristo kwa kukutambulisha na kukujulisha kwamba hiyo ni ishara ya onyo, ni ishara ya tahadhari ya kwamba urudi magotini, useme na Bwana akufunulie watu ambao umewapa access ambao hawakutakiwa, na pia umwambie Bwana kwamba akufunulie jambo gani ambalo unalifanya haswa, ama pia utafakari mwenyewe ujiulize ni jambo gani ambalo unalifanya haswa ambalo halimpi Mungu utukufu. Kila kitu kinachofanyika katika ulimwengu wa mwili ni spiritual. Life is very spiritual. Life is always spiritual. So usifikirie kuna namna nyingine ya maisha. Mungu akikusemesha kwa maono ya wazi na ukajasikia, Mungu amekusemesha kwa namna nyingi umekataa kusikia, then akakupa ndoto, ifanyie kazi. Ingia kwenye maombi, ingia kwenye mfungo wa tatu kavu. Wewe ambaye unaona ndoto yoyote ile kuhusiana na mlango, ndoto yoyote, kama umeona unafungua mlango na ukaingia vizuri na mlango haukuwa na shida yoyote, that means kwamba utafanikiwa, unaenda kuinuka, you are entering a new dimension. Kama umeota mlango ni broken, lakini umeweza kuingia ndani, that means also unaenda kuvuka hatua, lakini kuna kitu ambacho kimevuka ambacho kitakiwa kuvuka. Maybe kuna tabia ambayo unaenda kuvuka nayo level ambayo itakuletea shida. Maybe kuna mtu ambaye umemweka karibu atakuletea shida. Kwa mfano, una rafiki ambaye mnataka kufanya biashara pamoja, hiyo ni ishara ya kwamba you need to quit, you need to cancel it. Inabidi ucancel, ama kama una mashaka muulize Mungu, lakini inabidi ucancel association ya namna yoyote pale ambapo unaota ndoto ambao mlango umevunjika, then wewe unakuwa unahitajika kupita na ukapita. Kwa makini, inabidi ucancel. Yani kama uko unataka kwenda kuishi na mtu sehemu, cancel that plan. Ni rafiki yako, ni nani, ni ndugu yako, cancel. Nenda peke yako and fix your issues with God. Kwa kufanya hivi utakuwa umejinasua na mitego mingi sana, utakuwa umejiepushia mambo mengi sana, utakuwa umejiepushia mabaya mengi sana. Mungu husema na wanadamu kupitia ndoto, ili mradi wenye mwili wapate kutambua kwamba Mungu anajua mambo yote. Ubarikiwe sana. Ni Prophet Romly from Salvation of God Ministry. Be blessed.